Unajua leo ikiwa kama siku ya wanawake duniani mzima, kwanza niwatakie wanawake wote hapa Tanzania na nje ya Tanzania siku njema ya wanawake kote duniani. Napenda kuwagusa jamii kama ulivyosema, kwa kiroho na vile vile kwa kimwili. Nikimaanisha nini? Unakuta kuna watu wana mahitaji fulani. Kwa hiyo leo, maanake mimi ni Nabii Trizah, kwa wale mnanijua Prophetess Trizah, Mungu ameniongoza nije CCBRT ili kuwagusa wanawake wa ugonjwa wa fistula. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea leo, tumewaletea kanga, tumewaletea magauni na tumewaletea vitu ambavyo wanahitaji kama diapers za wanawake, na vile vile kama masabuni, vitu ambavyo wanawake wanahitaji. Kwa nini? Because kama kiongozi wa kanisa, dini ambayo inakubalika na Biblia ni dini ya kuwagusa wenye mahitaji. Kwa hiyo sasa ikiwa ni siku ya wanawake, ni siku pia njema kuwagusa wanawake. Kwa sasa hapa CCBRT tumewagusa wanawake wa ugonjwa wa fistula na vile vile tumewagusa na wanawake ambao ni wafanyakazi kwenye hiyo eneo, yani wale manasis wale ambao ndio wamesimamia hiyo eneo. Kwa hiyo hatujawagusa tu wale ambao wanaumwa na wale ambao ni wasaidizi. Tumewagusa kwa kubariki na vitu na vile vile kwa maombi. Maanake maombi pia ni kitu kikubwa. Naamini Mungu ndio utuponya, lakini madaktari wanatutibu. Okay, kwa mfano mwaka uliopita mwezi wa 8 tulienda Dodoma na tukaweza kuwahudumia wanawake kwa kuwapa vyakula vya unga, sukari, unga ngano, unga wa ugali, mchele. Kwa hiyo na mwaka huu nawaahidi watu wa Moshi nitaenda, vile vile Dodoma nitarudi tena, na vile vile njia zikifunguka nitaweza kwenda Mbeya na Iringa na Morogoro na vile vile Mwanza kwa mwaka huu. Manake pia nina makongamano mengi pia nje ya Tanzania na nje ya Afrika, lakini nitawagusa. Unajua mimi kama nilivyosema, lazima wakati ufike kama kanisa na viongozi wa madini aina tofauti tujue tuwahubirie watu, lakini vile vile sio kila siku sisi kupokea kutoka kwao. Kila siku ndio watupe sadaka. Aidha tukipokea hizo sadaka tunafaa tuzirudishe kwao kwa kuwabariki na kwa kuangalia mahitaji yao, na vile vile sisi wenyewe kama Mungu amekubariki hicho alichokubariki nacho kidogo, na ukirudishe kwa jamii uweze kuwabariki kwa mahitaji. Ni mwaka uliopita na mwaka huu tunaona ukame kwa nchi tofauti, na kwa hiyo ina maana watu wana uhitaji sana. Jua limewaka hata ukiangalia hapa da. Kwa hiyo mimi nasema watu wa mkoani mnisubiri, mimi nakuja mwezi wa 4 nitakuwepo Moshi, na mwezi wa 8 nitakuwa Dodoma, na haya maeneo mengine nitawaambia nitakuwa lini. Actually disco la Yesu limepita wiki iliyopita, wiki mbili zimepita, lakini kutakuwa na disco la Yesu lingine tena hivi karibuni, na tutakuwa na bonanza ya vijana. Manake mimi siwagusi tu wanawake peke yao, pia tuna huduma mwezi wa 5 ya wanaume. Manake hapa karibu niulize, na sasa kwani vipi sisi wakaka? No, tutakuwa na huduma ya wanaume na itakuwepo mwezi wa 5 ambayo inaitwa Mighty Man of Valor. Sasa wanaume mara nyingi sio watu wa kuhudumia na sukari na keki, yani wale mara nyingi tunahudumia na vitu kama shower gel, yani kama vitu rulon, na vile vile kuonesha jamii na wakubali na jamii na wapenda na tunawahitaji. Hatuwezi tukaishi bila vijana, bila wanawake, bila wanaume. Kwa hiyo hawa watu wote mimi nawahudumia kwa ujumla.